Kushinda. Kwa hiyo tunapopata sare kama hivi, kama mtu anambeza mchezaji, mimi kwa kweli sipendezewi, kwa sababu hawa ni wachezaji wetu, tumesajiliwa, viongozi wetu wamewasajili, tunawaona wachezaji wao. Sio kila siku mchezaji game inakuwa inamkubali, kuna siku nyingine mchezaji game inakuwa inamkataa, lakini yote kwa yote tumeona leo hata wale walikuwa wanambeza leo kawatia aibu, kaonyesha jinsi kwamba yeye ndio Kibu Denis B2 bomba sila moja Kimarekani. Nimefarijika mno, nimefurahi, ndio hivyo kakaangu. Nafikiri unakumbuka Azam mechi ya kwanza walitufungaga nafikiri ile. Wakatoka pale ndo hata wachezaji wao maskini ya Mungu walikuwa wengine ambao hawajawahi kubahatika kulala hoteli nzuri, walilala hoteli nzuri, wengine walikuwa hawajawahi kula vyakula vizuri, siku ile walikula vyakula vizuri kutokana na ile mechi kutufunga. Lakini leo nafikiri mwalimu wetu ulimuona Robertinho Oliveira, tulicheza nao kipindi cha kwanza Azam, nafikiri walitufunga goli la mapema, tulicheza cheza, baadaye nafikiri mwalimu wetu akaona dakika hizi za mwishoni mwishoni tucheze pira la klabu bingwa, ndio lile ulioliona lile pira la klabu bingwa kakaangu. Mungu ametujalia ndo kama ulivyoona kakaangu.
Sawa, mechi ya pili mnatoka kinyonge sana, mmepigwa kwenye mechi ya klabu bingwa, lakini leo mmetoka sare. Kama unyonge unazidi kuongezeka, shida iko wapi hasa kwenye kikosi chenu?
Target na nia katika mashindano kama haya ya ligi ni kupata alama tatu, lakini bahati haikuwa yetu kupata alama tatu, tumekosa magoli zaidi ya 7 na 8 nafikiri, lakini tumepata alama moja, si haba, aliyekula kala. Kwa hiyo sio kwamba labda tumetoka kinyonge kivile, kwa sababu kile tunajua mpira una matokeo matatu. Na ukiangalia unaongelea Raja, ile Raja ukiangalia ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Na Raja kama Raja nafikiri mwenyewe umeona kuna baadhi ya wachezaji kama watano wanne nafikiri wale tumewaona juzi Katari walikuwa wanacheza World Cup na walifikia hatua, walifika hadi nusu finali. Nafikiri hata baadhi ya wachezaji wao uliona kauli zao, wengine walisema wao sio Afrika, yani walikuwa wanaongea maneno kama hao, ushindi wao ule sio Afrika, yani wanajimaanisha kwamba sio mazingira ya Kiafrika Afrika. Kwa hiyo tucheza na timu moja kubwa, na ile ni mashindano ya klabu bingwa, na ukitaka kujua mashindano ya klabu bingwa ndivyo jinsi yalivyo vile, wakubwa wakubwa kwa wakubwa tunavyokutana ndio yale yanayotokea. Kwa hiyo mimi sioni kwamba labda isare kwamba inaniumiza kivile, na nafikiri ndio hivyo bahati kwa yetu, lakini leo ilikuwa tunapata tena alama tatu, na kama refari angesema labda kama zile dakika aziweke katika mazingira sawa sawa, tulikuwa tunachomoa tena la pili, tunapata la pili na tunapiga la tatu mpaka la nne, sababu timu tayari ilikuwa ishapata moto ile pale.
Sawa, gap la point linazidi kuongezeka. Ukitazama mechi ambazo zimebaki ni chache sana. Ni mmesurrender, kama mnasurrender vile ubingwa wa ligi kuu tena msimu huu.
Hapana, hapana. Slogan yetu ya Simba, Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Kwa wana Simba wenzangu wenyewe wanaelewa kwamba ligi bado na bado mpaka filimbi ya mwisho. Ligi tunaijua. Wachezaji kadri siku zinavyokwenda na mwalimu mpya nafikiri mwenyewe yule pale. Na hizi mechi za karibuni unajua tumecheza sana mechi zile tafu, bandika bandua tangu tutoke kule Abu Dhabi na wale jamaa CSKA Moscow. Tulicheza sana mpira wa nguvu sana na wale wenzetu.
Au unakumbuka mambo ya Dubai tena?
Ndio tunajua tu tangu, yani hii ni mfululizo wa zile mechi tafu. Tangu tumetoka pale mechi zina ongozana ongozana. Na Azam kama ulivyoona walikuja leo na maagizo fulani kana kwamba wakipata ushindi leo wataenda tena kulala kwenye hoteli nzuri, wale chakula vizuri, lakini ndio kama hivyo wametoka vichwa chini, hawaamini. Tuone leo sijui watapelekwa tena kwenye ile hoteli wakale vizuri au walale vizuri, ndio hivyo.
Hiyo mzee wa pasi milioni vichwa chini, sio nie ndio umetoka vichwa chini kwa sababu ya ukilinganisha gap la point na bado mna fight kwa mabingwa msimu huu wa ligi kuu.
Hapana, hapana, Jumamosi tuna mechi moja tafu, mechi moja kubwa sana, tunakwenda Uganda, mechi nzito, mechi ya klabu bingwa, mechi ya kupata B na kuendelea, kwa hiyo bilioni na kuendelea. Kwa hiyo target ya wachezaji wetu leo ni kucheza kwa tahadhari, wasitoke na maumivu, na kweli leo Mungu ametujalia kuna majeruhi ya aina yote, tumefarijika ndo kama hivi. Kwa hiyo target ya mwalimu anaangalia, kwa sababu viongozi wetu walimwambia bwana, fanya ufanyavyo, sisi Simba Sports tunataka nusu finali aidha finali kombe la Afrika. Kwa hiyo akili na maarifa wachezaji wetu leo nafikiri kama wataruhusiwa leo, kesho watarudi kambini na voice. Tutaelekea Uganda kwenda kupata alama tatu ili kufufua matumaini yetu ya kutaka kuchukua kombe la Afrika, aidha nusu ya kombe la Afrika kaka.
Ulisema mechi iliyopita ya Raja ulisema zimepigwa pasi 500 kwenye kipindi cha kwanza, baadaye ukasema mechi imemalizika kama pasi kama 10,000 vile. Leo ulikuwa una pasi ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, na hii ilichagiza na wenzetu muda mwingi walikuwa ule mpira ambao ueleweki, ambao sio hatujauzoea. Ukiangalia ball position tulikuwa 1000 kwa 700. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tumezidi, mapasi pasi mwenyewe umeona tulikuwa tumepiga pasi milioni 8.5, kwa hiyo hazikuwa nyingi. Pasi milioni 8.5. Sasa kipindi cha pili tulipiga mpira wa hatari, mpira wa hatari, yani ulikuwa mpira wa bandika bandua, ilikuwa hatari. Tulikuwa tunakula mahepo tu, hatuna pressure inayote kakaangu.
Ah,
Maswali yote hamna.
hakuna.
Ndio bana.
Mkae vizuri viongozi wote, mkae vizuri viongozi wote. Tunahitaji muwe lenu liwe moja, tujenge Simba yetu kwa umoja. La sivyo tunaendelea kupotea na tutapotea.
Bwana, je, unadhani kutoelewana kwa viongozi ndio sababu wenyewe kupata matokeo mabaya?
Tutapotea kabisa. Viongozi wako wameparaganyika, viongozi wameparaganyika, viongozi wa juu wameparaganyika. Sisi ndio maana tunasema kwamba kufa kiongozi wetu, kufa kiongozi wetu ndio kumetufanya sisi mpaka sasa hivi kuparaganyika. Aliyokufa yule Hans Poppe, aliyokufa yule, angekuwepo yule Hans Poppe, sasa hivi mambo angekuwa ni mazuri, ila kwa sababu yule bwana amekufa, Mungu amrehemu. Ni kiongozi ambaye ni mtu ambaye tulikuwa tunamkubali sana. Waambieni kabisa, kocha asipangiwe, kocha apange kikosi chake, kocha asipangiwe. Tunasema sisi Fili ni mzima. Umeona bwana, kwa nini unatupangia John Bocco kila siku? Unatupangia John Bocco huyo huyo. John Bocco hakuletei matokeo, lakini wewe bado unampanga. Shinikizo la viongozi mlio wa juu, acheni majungu. Acheni majungu kumsababisha kocha awe mbaya. Kocha sio mbaya, ila tunataka sisi mwacheni apange kikosi chake. Kocha sio mbaya, mwacheni apange kikosi.
Bwana, kutokea juu inaarifiwa kwa kocha amepewa mechi tatu, ikimaanisha mechi ya Azam, mechi ya Vipers Kampala pamoja na mechi ya Vipers hapa kwa Mkapa. Endapo asiposhinda mechi zote huenda akafukuzwa. Wewe unadhani ni sahihi?
Sio sahihi. Sisi tunasema kwa mafanzi sio sahihi. Tunavyosema hivi, sisi tunachohitaji ni matokeo, sawa? Mgunda na kocha wake, Mgunda kama ni kocha msaidizi akae vizuri, waongee vizuri, asisababishe yule mtu afukuzwe, asisababishe mwenzake aondoke. Yeye pia Mgunda sisi tunamhitaji kwenye ile timu, wae kitu kimoja na kocha, wao kitu kimoja, wafanye jambo lao liwe moja. Ila mkishayumba nyinyi viongozi ambao tunawategemea nyinyi, hata wachezaji watayumba. Kila wakipiga mpira uendi, kila wakipiga pasi haziendi. Nyinyi mnapoparaganyuka nyinyi, kila kitu kinaparaganyuka. Mnapokuwa nyinyi wamoja na timu inakuwa wamoja, wanafanya vizuri, pasi zinaenda kwa mlengwa na kila kitu kinaenda kwa mlengwa. Ila mnapoparaganyuka nyinyi, jueni kwamba mnaparaganyuka, mnaparaganyisha Simba, mashabiki, mnaparaganyisha pia pamoja na wachezaji walioko uwanjani.
Bwana, pengine mliongea mwisho mkamaliza juu ya Kibu Dennis. Leo hii ndio anarejesha alama moja Msimbazi. Unakizungumzaje kiwango chake?
Na mimi nasema kwamba ni kweli kafanya vizuri, ila Kibu Dennis kacheleweshwa kuingia, ila tungepata alau hata magoli mawili. Kachelewesha kufanya sabu. Sabu mnapofanya kuchelewesha ndio mnachelewesha magoli. Sasa dakika za mwisho tunapata goli. Dakika imefungwa ya sekunde tunafungwa sisi goli. Dakika ya sekunde. Leo hii mnachelewesha kuingiza mahesabu. Ingiza mahesabu mapema ili tuweze kufanya jambo mapema. Sasa wewe unafanya dakika zimeshaenda mwisho, wewe ndio unaingiza ma player waweze kurejesha goli. Wangerejesha mapema na wangeongeza mapema.
Mnadhani kwa matokeo haya Azam FC ni bora kuliko Simba?
Hapana, Simba atabaki kuwa bora, ndio maana tuko klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.